Na moyo wako unaisha na unakufa, bado njia zako hazijawa thabiti mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Mungu huwa anatazama wakati mwingine unamtukuza vipi katika jaribu lako, unamtukuza vipi katika lile ambalo unalipitia, huwa unasema nini? Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa sana. Wakati mwingine tunapitia mambo mengi, tunapata hasara za biashara, tunaharibikiwa na kazi, vitu vya ndani vinaharibika, yaani unakosa kila kitu. Haleluya. Mwingine anaona hiyo saa ni ya kunenuka na kwenda kutafuta kukopa ama kufanya jambo lolote. Haleluya. Ninakwambia pole, kwa sababu huo ndio wakati ambao unatakiwa utulie mbele za Bwana na kumwambia Mungu akupe la kufanya, akufanyie mjumbe, kwa sababu katika Zaburi Biblia inasema kwamba Zaburi ile ya 34, haleluya, 27:1-5 anasema hivi kwamba Bwana hufanya malaika kila matuo. Haleluya. Bwana hufanya malaika, Zaburi ya 34 kama sikosei, haleluya, hufanya malaika kila matuo kwa ajili, lazima Mungu afanye watu wajumbe kwa ajili ya kuletea jawabu jile jambo unalopitia. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo usilie mahali ulipo. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunaenda kusoma Yona. Yona. Fungua kitabu cha Yona 4:3-8.